Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunatoa salamu zetu kwa wandugu wapendwa mnaotufuatilia kwa kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Tunatoa salamu zetu za kipekee ziwafikie ninyi mahali mlipo kwa ulimwengu wote mzima. Leo tumependelea kwamba tuweze kuja kwa kuweza kuongea kwa ajili ya maneno ya Mungu kwa njia ya kuhimizana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu tuliongozwa leo tugusie kwa ajili ya hizi nyakati za mwisho, nini ambayo Mungu anatutakia kupokea sisi kama wana wa Mungu. Jambo ambalo Roho wa Mungu ametuzungumzia ili kwamba tuweze kuzungumza na taifa la Mungu. Ni jambo ambalo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi 18. Mesaje hii inazungumzia kuhusu nyakati za mwisho na ngao ambayo itatusaidia sisi wana wa Mungu kupambana na hizi nyakati za mwisho ili tupate ushindi. Hatutapambana kwa ngumi kama wa ulimwengu, lakini tutapambana kwa nguvu ambazo Biblia imesema. Ni nguvu ambazo ziko juu ya nguvu za falme za giza. Hizo ndizo tutakwenda kutumia kwa kupambana nazo ili tupate kumshinda muovu Ibilisi Shetani. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakazotuwezesha sisi wana wa Mungu kutokuzihofu dalili za nyakati za mwisho. Na hizi nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakazotuwezesha sisi wana wa Mungu kupigana vita vilivyo vyema machoni pa Mungu. Ndizo hizo nguvu za Roho Mtakatifu zitakazotuwezesha kupinga hila za mwovu, kupinga ujanja na uongo wa mwovu. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakwenda kutuwezesha. Basi tutakwenda kusoma mara moja. Neno linapatikana katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 17 na tutamalizia kwa mstari wa 18. Neno la Mungu linazungumza hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Amen, amen. Tumesikia namna neno la Mungu limetuambia katika huyu Matendo wa Mitume, Matendo ya Mitume Plito. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba ati kwa siku hizi za mwisho, wala sio zijao, hizi ambazo tunakaa ndani, katika hizi siku za mwisho ambazo Biblia imetuambia ya kwamba ni nyakati za hatari, ni nyakati ngumu. Hizi siku za mwisho ni nyakati za kutisha, ni nyakati ambazo wengi wataikana imani, ni nyakati ambazo wengi watamsaliti Kristo aliyetufia kwa msalaba, ni nyakati ambazo wengi watatafuta mahali pa kujificha na wokovu wasipapate. Lakini Biblia imetuongoza hizi siku za mwisho kwa sababu ni nyakati nzito. Makimbilio tumeyapata ni wapi? Ni kwa Mungu ndiko tutapata msaada. Tunapoona hizi nyakati namna zinatembea na dalili ambazo Biblia inasema, tunaona hizi ambazo nyakati tunazokaa ndani ni nyakati za mwisho, ambako upendo wa wengi utapoa, ambamo humo humo imani za wengi zitayumba, Humo humo katika hizi siku za mwisho, matetezi ya vita, falume na falume zitasimama kupigana na falume nyingine. Hizo ni mojawapo wa dalili ambazo Biblia inatuambia. Aseme katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. O Mungu atusaidie sana. Leo tunaona nini wana wa Mungu kwa siku hizi zetu za mwisho? Manabii wamejitokeza wengi, nao wengi ni wa uongo, wanapotosha kondoo za Mungu, wanapoteza wengi, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba hao manabii wa uongo watapoteza wengi. Aseme hata yamkini wanatamani kumwangamiza na kumwangusha na kumpotezesha njia. Lakini Biblia imetuambia kwa uwazi, aseme Mungu hatatuacha hivyo, ingawa watajitokeza hivyo wana wa Mungu, hao manabii wa uongo, hizo nyakati ngumu za hatari, ingawa zitatokea hivyo kama vile Biblia imekwisha kutuambia, na Mungu wetu naye ametuambia ya kwamba hatatuacha kama yatima, hatatuacha tufezeheke, hatatuacha tuangamie. Ataleta msaada, na huo msaada tumeusoma hapa. Aseme naye Mungu kwa nyakati hizi zetu za mwisho atatumwagia Roho wake Mtakatifu. Maana Mungu ameona pasipo Roho hatuwezi kuyashinda haya majanga, hatuwezi kushinda haya matetezi ya vita, hatuwezi kushinda hawa manabii wa uongo, maana wanapretend, wanajifananisha, wanakuwa kama vile kameleyo, wanajifanya kama wana wa nuru na kumbe wao ni wana wa giza. Lakini kimoja tu ambacho Mungu ametuahidi sisi wanawake tunaomcha kwa roho na kweli, aseme atatumwagia Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu atuambie, atujulishe hawa ni manabii wa uongo. Hata kama watafanya ishara zao, msiziamini, maana zinatoka kwa baba yao Shetani. Mtu wa Mungu, tamani sana kujazwa Roho Mtakatifu. Tamani sana kupata vipawa vya Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu akikaa kwetu tutampinga shetani na tutazijua njia za mwovu na tutazikwepa njia zake mwovu. Bwana tubariki sana. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti itakuwa kwa hizo siku za mwisho, haleluya, aseme Mungu wetu atatumwagia Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, tuachane na roho zidanganyazo, tumpokee Roho wa Mungu. Aseme huyo Roho atafanya kazi gani kwetu? Neno la Mungu limetuambia wazi ya kwamba atakapotumwagia Roho wa Mungu, aseme kitakachotokea ni nini? Eti kwamba watoto wetu, wana wetu watatabiri. Haleluya! Wana wetu watatabiri. Watoto wetu, msijiingize katika mambo ya ulimwengu, msipagawe na nguvu za giza, lakini mujazwe na Roho Mtakatifu. Tusijazwe na Roho Mtakatifu, lakini tujazwe na Roho Mtakatifu. Tusijazwe na roho zidanganyazo, lakini tujazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye atatuongoza kutuelekeza katika uzima wa milele. Bwana tubariki sana. Neno la Mungu limetuambia likituarifu kwamba eti wana wetu, watoto wetu na mabinti zetu watatabiri na vijana wenu wataona maono. Haleluya! Wa vijana wetu, mjue kwamba neno la Mungu linasema eti fahari ya vijana ni nguvu zao na fahari ya wazee ni mvi kichwani mwao. Vijana, msiweze kupoteza muda wenu, msipoteze nguvu zenu kwa kutumikia ulimwengu ambao haulipi. Fahari yenu enyi vijana ni hizo nguvu ambazo Mungu amewapatia.
Kumbe simameni ili muone maono ya kufanyia Mungu kazi. Msione maono yaliyo machafu, lakini muone maono matakatifu ya kujua namna ya kupendezesha kanisa la Mungu ambamo Roho Mtakatifu anakaa. Ni hii miili yetu ndiyo hekalu la Roho Mtakatifu, ndiyo Roho wa Mungu anataka kwamba tulisafishe hili hekalu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuangalie, tuone maono ya kujua kuandaa kanisa takatifu la Mungu ambayo ni mioyo yetu na mili yetu, ambamo Roho wa Mungu anakaa ndani. Tuyaone maono ya kusukuma injili ya Mungu ili iweze kufika kwenye pande nne za ulimwengu. Tupate hayo maono, na Bwana atatubariki, na Bwana atatutendea, na Bwana atatuokoa na ghasia ambayo inaujia ulimwengu. Wa vijana wetu, ni muda wa kujazwa na Roho wa maono, ni muda huu wa kujazwa na Roho Mtakatifu ili atupatie revelation, ili atupatie maono ya kujua ni wapi tunatoka na ni wapi tunaelekea, ni nini ya kufanya ili tumpendeze Mungu wetu. Hayo maono yote tutayapewa na Roho Mtakatifu tukimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, tukimruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, atuelekeze mahali Mungu anataka. Hayo ndiyo maono ambayo Biblia imetuambia kwamba ati Roho wa Mungu atamwagika kwetu na wa vijana wetu wataona maono, mabinti zetu, wana wetu wa kiume na wa kike ati watatabiri, na vijana wataona maono. Kijana, tumikisha nguvu zako kwa kumtafuta Mungu kabla haujaja wakati wa giza. Na kuna mahali neno la Mungu linazungumza, ewe kijana, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke muumba wako siku za maisha yako, na asiwe mtu ambaye ataudharau ujana wako. Matendo yako yanaweza kusababisha watu wa udharau ujana wako. Na huku neno la Mungu limesema kwamba nyinyi vijana, kwa siku hizi za mwisho tunazoziishi ndani, Mungu atatumwagia Roho wake ili kwamba enyi vijana mupate kuona maono matakatifu. Bwana tusaidie sana. Mabinti zetu, mtatabiri, mtanena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu ambayo hata shetani hawezi kuielewa, ambayo hata shetani hawezi kuitambua, hawezi kuisikia. Bwana tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili tubaki kwenye zamu, ili tuweze kukesha, tusiweze kushindwa na mambo ya ulimwengu ambayo yanatisha. Lakini tunaye Roho Mtakatifu atishaye kuliko wa ulimwengu. Pia neno la Mungu limezungumuza, linatuonyesha hapa likisema ya kwamba tena na wazee wenu wataota ndoto. Bwana sifiwe sana. Hayo yote ni ahadi, hizi zote ni ahadi ambazo Mungu ametuahidia sisi wanawake kwamba hatatuacha tufezeheke, hatatuacha tushindwe, hatatuacha tulielie kama wana wasio na baba, hatatuacha tutembee kama kondoo zisizokuwa na mchungaji. Ati wazee wetu wataota ndoto. Katika hizo ndoto kutatoka mambo yaletayo wokovu, mambo yaletayo uzima. Katika hizo ndoto ni hapo Mungu atatufunulia ya kwamba kutafanyika kitu hiki kwa siku zijazo. Mungu katika ndoto atatukengeusha, atatukengeusha yajayo usoni. Atatuambia siri katika ndoto, siri ambazo hatuzijui, siri ambazo zimefichwa kwa ulimwengu. Mungu wetu atakuja kutuambia kwa ndoto.
Kumbe wazee wetu tuwe tayari ili kwamba Bwana atuoteshe ndoto za kuweza kujua ni nini itakayokuja, ni nini itakayotendeka, ni nini itakayotokea, ambayo wengine hawawezi kutambua wala kufahamu wala kujua. Hizo ndizo ndoto Bwana atatufunulia za kutuambia hivi ni wakati wa kuandaa vazi za harusi, hivi ni wakati wa kukaa macho, huu ni wakati wa kukesha. Kwa ndoto Mungu atatuambia amkeni, ni wakati sasa wa manane, ni usiku wa manane ambapo bibi harusi anataka kukuja kulitwaa kanisa. Bwana tubariki sana. Ikiwa kama atatufunulia haya maono kwa vijana wetu, itakuwa ni shangwe, itakuwa ni ushindi kwa wana wa Mungu. Ikiwa kama wazee wetu tutakuwa tayari kuota ndoto ambazo Yusufu alionyeshwa ndoto naye. Tafadhali samahani. Yusufu aliona ndoto kwa sababu alikuwa kwenye zamu, kwa sababu alikuwa kwenye msingi wa maneno ya Mungu, kwa sababu alikuwa connected na roho wa Mungu. Alipata ndoto ya kwamba mwezi na nyota, jua zimekuja kumuinamia, lakini yalimletea hatari, na mwisho wa hatari hiyo Mungu alimuokoa, kwa sababu hatamwacha mteule wake kufedheheka wala kutaabika hata mwisho. Bwana tusaidie sana katika hizi karama za kuota ndoto zilimthaminisha Yusufu katika nchi za ugeni, katika nchi ya ugenini. Na sisi Bwana akitumwagia hii karama ya ndoto, tutatafsiri ambayo wengine wataalamu hawawezi kutafsiri. Tutapambanua yale ambayo wa filosofi wala wasomi wa hali ya juu hawawezi kupambanua. Kama vile Yusufu aliletwa aweze kutafsiri na kupambanua ndoto za mfalme. Wahanga walikuja, waliletwa, wamajisie waliletwa, lakini hawakuweza kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Yusufu kijana mdogo aliyekuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu aliwezeshwa kutafsiri na kupambanua ndoto za mfalme. Na ni hapo Mungu aliweza kumthamanisha, na ni hapo Mungu aliweza kumuinua na kumweka kwa viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wazee, tutaota ndoto za kuweza kututwaa kwenye viwango vya juu kama vile Yusufu Mungu alimuweka kwa viwango vya juu kwa sababu tu ya kupambanua ndoto za mfalme. Tukiwa kwa zamu, Mungu atatuweka kwa viwango vya juu. Mungu atatuotesha ndoto ambazo wengine hawawezi kusubutu kuziota. Bwana sifiwe sana. Bwana tubariki sana. Maneno haya ya kujenge, maneno haya yatujenge katika safari ngumu tunayo ya kwenda mbinguni. Tumo katika uwanja wa mapambano na marumbano, lakini katika uwanja huu ndio nafasi tumewekwa ili tuweze kuandaa namna ya kwenda kusherehekea katika harusi ya mwanakondoo, katika karamu ya mwanakondoo. Huu uwanja huu ndio tutakwenda kupambania ndani, ndio tunakwenda kuchezea ndani mpira, ili kwamba tuweze kuiteka ile siku ambayo inakuja ya kuweza kuketishwa kwenye karamu na mwanakondoo wa Mungu. Bwana tubariki sana. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mwanamke, Biblia haijabagua mtu yeyote. Ikiwa hii hali ya ubaguzi iko kwetu sisi wanadamu, lakini haimchanganyi Mungu kwamba abague huyu ni mwanamume ni mwanamke. Sisi sote tumeitwa watumishi wa Mungu. Ndivyo Biblia imetuambia ya kwamba kwa hizo siku za mwisho ati kwamba Mungu atamwagia watumishi wake wanaume na wanawake roho yake. Nao hao watu wa kike na wa kiume tutatabiri. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi wanakudharau na kukupuzia namna gani, lakini ikiwa kama Bwana amekutayarisha na kukuandaa kwa neno lake ya kwamba na wewe utakuwa mmoja wao wa watumishi wa Mungu, watakwenda kubashiri neno la Mungu, watakwenda kutabiri. Mwana wa Mungu, usijizihaki, usijione kwamba hauwezi. Biblia imetuambia ya kwamba tutatabiri, lakini katika kutabiri huko tujue ujanja na werevu wa shetani. Watu leo wanaanza kujiigiza eti watabiri. Hakuna mahali tumeambiwa kwamba tutaenda kusomea lugha ya mbingu, lugha ya Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna mahali Biblia imesema. Hayo yote ni machanganyiko ya shetani, yuko analeta katika wana wa Mungu. Lakini wewe mwana wa Mungu, mteule wa Mungu, usichanganye mambo, usichanganyikiwe tafadhali na kusihi. Leo makanisa mengi yamejaa, tuombe kwa lugha. Lakini hapa Roho Mtakatifu, neno la Mungu limetuambia ya kwamba ni Mungu atatujaza, sio watu watatuoriente, watuongoze eti tuombe sasa kwa roho, kwa lugha. Hasha kabisa, mwana wa Mungu, usipotoshwe, usidanganywe, maana kwa ulimwengu huu kuna roho nyingi zidanganyazo. Usizifuate hizo roho zidanganyazo. Ongozwa, taka sana kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili kwamba usiende kando kando na mapenzi ya Mungu. Bwana tubariki sana. Fanya hima sana, piganisha uongo wa shetani, usije ukakuiba zamu. Hakuna mahali neno la Mungu limetuambia kwamba tutaongozwa na watu tuanze kusema sasa kwa lugha, lakini Mungu mwenyewe amesema atatumwagia Roho wake. Sio pastera atakwambia oh, tunaanza kuomba sasa kwa roho. No, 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 no. Hapana. Atakuja yeye mwenyewe, atamwagwa. Mungu ndiye atamumwaga kwetu. Hautaganganizwa kwamba anza sasa kutabiri, anza sasa kunena kwa lugha. Watu wanashandaraizi, watu wanashandarika eti kwamba wanajazwa na Roho Mtakatifu. Hasha mwana wa Mungu, usijichafue. Hasha mwana wa Mungu, usijidanganye, usidanganywe. Usijiingize katika hilo kundi la wapotovu, usije ukapotea njia na ulikuwa kwenye mwelekezo wa Mungu. Mungu mwenyewe ametuambia ya kwamba kwa siku hizi za mwisho atatumwagia Roho Mtakatifu. Wanaume na wanawake tutamwagiwa, tutamiminikiwa na Roho Mtakatifu, tutatabiri. Sio mtu atakuja kukuambia eti tabiri sasa wakati umefika utabiri. Mungu mwenyewe amesema Roho wake atamwangika kwetu. Hakutuambia ni siku fulani, hakutuambia ni kanisani njoo atatukuta, hakutuambia kwamba ni katika chumba cha hakutuambia, lakini atamumwaga huyo Roho Mtakatifu, na wewe mwenyewe utajihisi hizi ni nguvu tofauti na nguvu zingine. Utasikia mbubujiko wa Roho Mtakatifu na utatamka maneno ambayo haujawahi kutamka. Wakati ulipofika, mitume wa Yesu walijazwa wote, ati walinena kwa lugha mpya. Sio Petro alisema sema 1 2 3, 1 2 3, tuanze sasa kunena kwa lugha kwa sababu tuko tunangoja. Ni kungoja wana wa Mungu, sio kwenda haraka haraka. Ikiwa una mzigo wa Yesu, tembea polepole, usitembee haraka haraka. Mwana wa Mungu, nakusihi, una mzigo wa Yesu, unapaswa kutembea polepole. Ukitembea haraka haraka utamuacha Roho wa Mungu, utaenda kufanya vilivyo vya kigeni na utawaza kwamba mungali na Roho wa Mungu, kumbe ulishamwacha. Kumbe tusiige moto wa kigeni, tusiopowe mwana wa Mungu, siopowe moto wa kigeni, usienende kama wa ulimwengu waendavyo. Sisi wana wa Mungu tusubirie mbubujiko wa Roho Mtakatifu ulipofika wakati ule, mitume eti walijazwa. Hakuna kiongozi alisimama mbele Hakuna mahali Biblia inasema kiongozi wala Petro alisema kwamba kwa sababu mimi nilishaambiwa kwamba Mungu atajenga kanisa ndani yangu na chochote nitakachokifunga kitafungwa mbinguni, chochote nitakachokifungua kitafunguliwa mbinguni. Acha sasa nianze kuwaongoza, sema sasa jazweni sasa hivi, mwanze kutamka 1 2 3, mwanze sasa kujazwa, shandarikeni, semeni kwa lugha. Hapana, wote walikaa kwa umoja pamoja, wakangoja. Ilifika wakati uvume ulikwenda kutokea, eti na ndimi kama ndimi za moto zikashuka zikawaka, kila mmoja kwa zamu yake, wote wakajazwa, wakanena kwa lugha, wakanena katika lugha mpya. Sio uko na tabiri haujui wenyewe uko na tabiri bara bara baba bara baba. No, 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 no. Hapana, wana wa Mungu, tusiopowe moto wa kigeni, tusidanganywe. Kama unajihisi, ngoja karama ya Mungu iivye. Moto wa Mungu ukiivya utaripuka wenyewe. Roho wa Mungu atakuambia nena haya, utayanena ambayo haukutarajia, utayanena ambayo mtumishi mchungaji wako hakutarajia kwamba unaweza kuyanena, maana yatatokana na mpango wa Roho mwenyewe. Utanena kwa lugha mpya, sio ya kufosi, sio ya kufonde fonde, sio ya kufonde fonde uko na fonde. Utanena direct, utazungumuza sawa sawa kama atakavyo kuongoza Roho wa Mungu, na yataeleweka, kwa sababu wakati wa mitume walijazwa, neno la Mungu linazungumza. Zilikuwa ni nyakati saa 3 za asubuhi, watu wakaja kuangalia ni nini imetokea. Sio leo tu watu wanasema kwa lugha, mtu yuko anafungua macho na anakapua kapua naangalia eti baba baba baba, unafanya kazi gani? Unafanya kitu gani? Huko naangalia mwenzako telefone kilia, mtu yuko ananena kwa lugha, anakamata telefone anaongea, akimaliza anarudilia baba baba baba. Uko nafanya nini mwana wa Mungu? Mbona unaibwa zamu na shetani? Biblia inasema wakati wa mitume walijazwa, kila mtu alikuwa ananena kwa lugha mpya. Kila mtu alinena kwa lugha, na watu wakaja kuuliza, jamani, ni nini imefanyika hapa? Je, unaposhandaraika hizo shandara ambazo zimejaa ulimwengu mzima makanisani, je, kuna watu ambao wanahofia hizo shandaraiza? Je, kuna watu ambao wanakuja kuuliza kumefanyika nini? Ili watakatifu tuseme, ili mapasta waseme, ili viongozi waseme, kama vile Petro alisema kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu, akasema hawakulewa kwa mvinyo bali wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo tunapaswa kuombea, kwamba Mungu atujaze hizo nguvu za kutikisa wapagani, za kutikisa ulimwengu, za kutikisa hao ambao wamezoea kushandaraiza. Wajue kwamba Roho wa Mungu akija kweli kweli, akishuka, akijaza, akitujaza, watu wanahofu, watu wanauliza ni nini imefanyika, ni nini imetendeka. Sio wacheke wa kusema oh, tumeyazoea. Wana wa Mungu, kaeni macho ili kwamba Bwana atujaze vipawa vya Mungu vitumike ndani yetu, karama za kila namna zitumike ndani yetu, watoto wetu wajazwe nguvu, wa vijana wetu waone maono ya kuhimiza watu wa Mungu na kutenda na kuzisukuma kazi za Mungu, na kanisa la Mungu litaimarishwa, na nyinyi vijana mtaimarisha kazi za Mungu na kanisa la Mungu. Tukiangalia katika Warumi sura 5, Warumi sura 5 mstari wa 6, naye anazungumza hivi, inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristu alikufa kwa ajili ya waovu. Tulikuwa sisi ni waovu, tulikuwa hatuna Mungu duniani, hatukujulikana.
Mbele za Mungu hatukujulikana. Shetani alitutenda namna alivyotaka kututenda. Kumbe tusimruhusu tena shetani atutende wana wa Mungu namna anavyotaka, na tulisha kupewa ukombozi. Na ndiyo maana Yesu wakati alipomaliza kazi iliyomleta, alipokufa akafufuka, akawasili na akaonekana mbele ya mitume wake. Neno la Mungu linasema, alisema yanipasa mimi kurudi kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Akawaambia eti ninakwenda na sitawaacha kama yatima. Haleluya. Nitawatumia msaidizi. Bwana asifiwe sana. Hakutuacha kama yatima baba yetu, lakini alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Huyu Roho Mtakatifu ndiye nguvu zetu. Amekuja kutokana na ushindi ambao Yesu alishinda katika kifo chake. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe sana. Mungu wetu ni mzuri. Asingelikufa Yesu tulikuwa wakutupwa. Asingelikufa huyu mwanaume Yesu tulikuwa wakutupwa jalalani. Tulikuwa hatuna Mungu wanadamu. Sisi mataifa tulikuwa hatujulikani kwa ufalme wa Mungu. Lakini kwa kufa kwa Yesu na sisi tukapewa jina katika mbingu takatifu. Katika kifo cha Yesu tumepewa ushindi, tumepewa ujasiri, tumepewa nguvu, na hizo zinatokana na huyu Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu atubariki na Mungu atuzidishie imani, na Mungu atuzidishie hizi nguvu kuzichunga na kuzisamini. Tumsamini Roho wa Mungu, tusimhuzunishe. Ndivyo neno la Mungu linasema. Tusimhuzunishe Roho wa Mungu, bali tumfanye aweze kuchangamka. Tumfurahishe Roho wa Mungu, wana wa Mungu. Tusimhuzunishe Roho wa Mungu, maana ni yeye ambaye nguvu zetu, ndiye nguvu zetu, ndiye anayetuambia siri zitakazofanyika. Huyu Roho wa Mungu ndiye anayetuibia siri, ndiye anayetuambia siri tusizozijua. Hata anasubutu kuzifunua siri ambazo shetani mwenyewe hazijui. Hata mipangilio ya shetani ni huyu Roho Mtakatifu anayetufanyia nini? Anatufunulia kwamba kumepangwa, waovu wamepanga hivi na hivi, shetani amechukua njama mbaya kwa ajili ya kanisa, kesheni wana wa Mungu. Ni Roho Mtakatifu anayetufunulia hizo siri zote. Mchungaji hawezi kukufunulia, baba na mama hawawezi kuzigundua hizo siri, lakini pamoja na Roho Mtakatifu tunayajua. Tunajua siri za shetani, tunajua fumbo za shetani. Roho wa Mungu anazifumbua, anaziacha wazi. Lakini kinachonifurahisha mwana wa Mungu ni kwamba shetani hawezi kuzijua na kuzigundua siri za Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Bwana tubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ni mtakatifu. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakusujudu kwa maana wewe ni Mungu mkubwa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu muweza. Haleluya, haleluya. Sifa zikurudi mwana wa aliye juu. Wewe uliyeshinda kifo na mauti. Ulipopaa mbinguni kwa Baba yako ulisema unakwenda kutuandalia makao, ili mahali ulipo nasi tukawepo. Sifa zina wewe, utukufu ni wako. Ukaamuru ya kwamba hautatuacha kama yatima, bali utatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sifa zikurudi wewe unayeahidi na unatimiza. Haleluya. Umumiminie huyu baba na huyu mama Roho wako Mtakatifu, ili apate kutabiri matabiri ya haki na kweli. Yasiwe matabiri ya kuchanganyikiwa, bali yawe matabiri yatokayo kwa moyo wa Mungu. Haleluya. Oh Jehova, Jehova, Tunakutamani uje ukae nasi, uje uliongoze kanisa, uje uliokoe kanisa. Kanisa limefika mahali pabaya, lakini pamoja nawe tutavishinda hivi vita vyote. Uje uwajaze hawa wa vijana wetu ambao wamechanganyikiwa na maendeleo ya ulimwengu. Uje uwarudishe Kristo, uje uwarudishe Mwokozi, uwape maono kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Haleluya! Wasaidie mabinti zetu na wavulana wetu wapate kutabiri matabiri matakatifu. Haleluya, ya kuliimarisha kanisa lako, ya kuimarisha mtakatifu wako. Baba, tusaidie, peke yetu hatuwezi. Ndiyo maana tunaomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunaomba kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunaomba, mwimbaji akaimba akasema, nahitaji kujazwa na Roho wako Mungu, ili kwamba udhaifu uniondokee. Natamani kujazwa na Roho wa Mungu. Mdhaifu ni mimi pekee. Natamani kujazwa, nahitaji kujazwa na Roho wako Mungu, ili nitakapokutanana na mambo ya kesho niweze kuyashinda. Utujaze Roho wa Mungu kamanda wetu, ili tupate kushinda nyakati hizi za mwisho, ili tupate kushinda uongo wa shetani, ili tupate kuvunja nyavu za giza, ili tupate kupambana na kuweza kushindana na haya marumbano ya ulimwengu. Utujaze kwa Roho wako Mtakatifu Jehova, ili tupate kushinda mambo ya ulimwengu, ili tupate kushinda mambo ya mwili huu ambao ni mdanganyifu, ili tupate kushinda yajayo kesho Bwana. Oh, haleluya! Ili tusikane imani, ili tutembee na wewe. Asante Yesu, asante Bwana, maana hata hautamwacha hata mmoja wetu kupotea, bali sote utatufanya kurithi ufalme wako. Ushukuriwe, maana ulituahidi kwamba utarudi kutunyakua na kututwaa ili tukaishi maisha ya umilele. Sifa zikurudi mwana wa aliye juu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini na kushukuru kwa utendaji wako mkubwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni salamu ambayo Mungu ameona vema aipitishe kwa hili kundi la Jesus is Coming Soon. Neno la Mungu linatuambia likisema ya kwamba tusizihofu dalili wana wa Mungu, bali tuvikwe, bali tuzivae silaha. Basi Mungu atubariki ili kwamba Roho Mtakatifu atuvike silaha za kushindana na hila za mwovu. Basi Mungu atubariki wana wa Mungu. Ninyi ambao mmetenga muda wenu kusikiliza mahusia ya Mungu, Mungu awabariki na Mungu awazidishie neema yake ili aweze kutupatia sote mwisho mzuri kwa ujumla. Asante sana wandugu wasikilizaji. Shalom.